Unapompenda yule mwanamke, mwanamke yule wallahi, kama unampenda kweli kutoka ndani ya mvungu wa moyo wako, atakusababishia kwenda kuyafanya mambo hata ya haramu, ili mradi ni utunze na ulinde penzi lako kwake. Wewe unamwambia bwana, sikiliza bwana, hili jambo mimi naona halifai bwana. Basi hii inamaanisha kwamba wewe hunipendi. Kama ungekuwa kweli wanipenda, ungekuwa tayari kulifanya, usingejali jambo lolote, usingemfata yoyote. Na hii ndio leo inapelekea mpaka baadhi ya wazazi wanateseka ndani ya majumba yao. Kivipi? Leo mtoto wa kiume ameoa mke, mke yule amemleta, anaishi naye kwao, lakini lile analolitaka mke wake ndilo alifanye, lile ambalo halitaki asilifanye. Mfano, wewe uko na wazazi wako wawili na wanakutegemea, kuna wakati lazima waje kwako uwasaidie, lakini mke wako kwa sababu hawataki na hawapendi wale wazazi, utakapokuja mathalani kuomba msaada na baba au na mama, mwanangu, nimekuja leo kidogo mambo ya kunikalia sawa, naomba angalau nisaidie, angalau na wale ndugu zako tupate chochote. Sasa kitu kinachofanyika ni kipi hapa? Mwanamume jinsi anavyomuogopa yule mke wake, hawezi kutoa ule msaada mpaka amshauri mkewe. Subiri mzee kidogo, naingia ndani kidogo, naja sasa hivi shekhe. Baba yake mzazi shekhe anaingia pale, sasa mke wangu, si umemsikia mzee asemaje? Nimemsikiaje? Asema nyumbani mambo sio mazuri. Stop hapo hapo. Nikuulize swali, ndugu zako hakuna? Hawapo, hawana kazi, hawana kazi. Kwa nini asiende kwa wale ndugu zake kule? Au kwa nini asiende kwa wale ndugu zako kule akaenda kuomba msaada mpaka amekuja kwako wewe? Alafu mume ambavyo alivyokuwa bwege sana, hilo nalo neno. Angalia chef, mume bwege chef, hilo nalo neno. Maana ukiangalia kuna fulani mashallah afanya kazi fulani, fulani afanya kazi, kwa nini amekuja kwangu tena? Mimi ukiangalia katika wote hawa, mi pato langu liko la chini sana, wale wenzangu wako juu kidogo. Baba ameichunuku pepo kwako, amekufuata wewe kwa mapenzi yote. Yawezekana wale wana mapesa mengi, lakini ikawa baba anahitaji wewe ile radhi iweze kuolea kwako, angalau ukifa mambo yawe mazuri kwako. Leo amekufuata anakwambia mwanangu, wewe unamsikiliza mkeo chef aliyekwambia ni hadithi gani na aya gani ili kuwasaidia wazazi wako wewe, sharti umsikilize mke, mke atoe ruhusa. Mume yule anatoka chef, anamtengenezea uongo baba yake chef. Ah, mzee samahani, nilikuacha hapa kidogo, wajua alikuwa nimeingia ndani hapo, kuna vijiakiba akiba vyangu pale alikuwa anajaribu kuangalia, lakini mke wangu alivitumia vile vijiakiba. Sasa nimeangalia hakuna chochote. Babangu nisamee, inshallah siku nyingine nitakusaidia. Baba anaondoka akiwa amekosa amani na furaha. Umezuia pesa ndani ya nyumba kwa sababu ya mshenzi ambaye ni mkeo. Mimi nitamuita mshenzi kwa sababu gani? Hataki upate pepo ya Allah. Na baadhi ya wanaume tunafanywa hivi na wake zetu shekhe, hatuwasaidii wazazi mpaka wake zetu wakohoe waseme inshallah mpe. Akisema 10 zitakwenda 10, akisema 20 20. Lakini ikiwa mke amesema no, hiyo imekuwa no. Allah atuongoze inshallah.